Mtoto mpaka lina miaka 28 bado liko nyumbani halijui hata lianzie wapi.
Dada, inabidi tukuchukua tu video ipo hapa Zamaradi, utapata video yako kama ilivyo.
Ndio kina sisi sasa. Yaani unazeekea nyumbani kwa sababu tu pengine mama au mzazi hakutambua au hakukupa nafasi.
Huyo Dazu
Pengine mzazi anatambua lakini hakukupa nafasi, au anaona kipaji labda utapoteza muda au ni uhuni au ni kitu gani. Lakini tunahitaji kuwapa watoto nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Nina support kipaji chake toka akiwa mdogo.
Pendeza, Zute kashaniambia nimependeza. We nani wa kutisha mbele yangu?
Kwa hiyo hata ilipofika stage kwamba anyway twende tukarekodi, ilikuwa ni kitu ambacho nakifahamu na nakisupport 100%.
Sikutishi kwa sababu mimi sio sanamu la michelini. Wanakutishia hao. Jamani, naomba saidie kumchamba Dazu. Mimi maneno siyawezi. Na
hapa zaidi ya Dazu, kama anaweza mtu apande juu.
Kazi za muziki anafanya akiwa nyumbani na masomo anafanya akiwa
Naye una kipaji cha
yuko
shule.
kumsuza Dazu.
wapi? Aje hapa.
Kwa hiyo kwa muda ambao tulikaa nyumbani takriban miezi 3 kutokana na janga la corona, alikuwa anakaa tu anasoma muda mchache, lakini masaa mengi anakaa anatulia.
Wifi mwenye ila yake, wifi mwenye gubu. Fidea tunakuomba Fidea unaitwa. Fidea. Fidea unaitwa tafadhali. Wifi mwenye kumchamba Dazu, una kipaji, njoo hapa.
Kwa hiyo instead of yeye kufanya ma challenge huko ya TikTok, sijui ku spend muda wake mwingi sijui kwenye
Uka. Mimi naomba unisaidie kumchamba.
Siwezi wewe wangu.
ma social media, nikamwambia huo muda fanya sasa kile kitu ambacho
Wewe nisaidie.
Hapana, hapana,
unakipenda,
Kuaje udugu?
hapana. Mimi nataka nizalishe kipaji.
ambacho pengine kinaweza kikawa productive kuliko hata kufanya hayo mavitu mengine.
Kipaji kipya cha Dazu.
Kwa hiyo ndo akafanya. Sasa yani wazazi wa hivyo ni wazazi wa zamani, yani sisi wazazi wa kisasa, yani lazima uwe mzazi wa kisasa yani.
Ila mwanamke mtoto wa mjini ashei mume. Hakuna mjini kushare mume. Ukiona unashare mume ujue ndugu yangu una mapungufu.
Umeona, angalia dunia inavyokwenda.
Shughuli Wifi mizungu unayo au una mijokeli?
Mtoto wako ana kipaji, kwa nini usimuendeleze? Watu asilimia kubwa duniani watu wote wameenda shule.
Nakuuliza wifi pili, mizungu unayo?
Hata kama ni darasa la pili la saba, lakini kila mtu ameenda shule. Lakini sio kila mtu mwenye kipaji.
Nakwambia jamani, hawa ni watu ambao familia
Ni watu wachache wenye vipaji.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa hiyo naenda kuuza pigo hapo utakuja kutoa hela.
Pia tumekutana na Monalisa, pia ni msanii ambaye anafahamika sana, ni msanii wa Bongo Movie, lakini yupo hapa na banda lake, atatueleza kwamba ameleta nini katika siku hii ya wafanyabiashara ambaye kesho kutwa tu hapa tunaenda kuiadhimisha, yani Sabasaba. Habari yako?
Salama kabisa.
Chawi chawi chawi.
Unaionaje Sabasaba tangia umefika?
Tabu ni tabu.
Ipo tofauti na mategemeo yangu yalivyokuwa, kwa sababu kutokana na janga la COVID nikajua kabisa kwamba watu hawatakuwa wengi.
Ni tabu ndo kaloga.
Lakini nimeshangaa sana watu wamejitokeza wengi wengi, yani kwa kweli kumenoga. Kume happen.
Na labda hapa mmekuja kutambulisha au kuuza kitu gani?
Hapana, hili ni banda la mamangu Natasha wa Mitindo, ambaye ana brand yake ya Natasha wa Mitindo. Anatengeneza nguo, anashona yeye mwenyewe, lakini pia anauza nguo, Waswahili wanasema specially ya huwa anaenda China anachukua nguo.
Sha mic wewe vizuri.
Kwa hiyo kuna nguo za watoto, kuna mabegi, kuna viatu, kuna nguo za kwake mwenyewe, kuna mabegi, kuna kila kitu.
Bonyeza hapo. Moja 2 3.
Kwa hiyo leo nimekuja kumsupport.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe hujaleta kitu chochote?
Mimi hapana, sijaleta chochote.
Ukiwa kama mwigizaji wa Bongo Movie, Bongo Movie sasa hivi imekuwa kama biashara, au pia tunaweza tukasema ni biashara pia, kwa sababu tofauti na zamani tulitegemea labda huenda kuna movie ambaye kwa siku ya leo mngeweza labda kuiuza na kuitambulisha kwa mafans.
Yeah.
Vipi kuhusiana na hilo?
Mimi kwa kweli wazo la Zamaradi mimi nimekuja kulisikia late sana.
Hapa sawa, Dulivani hii hapa. Huyu vipi kaka yeye kule?
Labda ningejua mapema, hata na mimi mwenyewe ningejiandaa kwa kuonyesha kazi zangu na mambo mengine tofauti.
Ye. Peleka vidudu.
Lakini sio mbaya, ni mwanzo mzuri, na naamini kwamba mwakani pengine wasanii wengi watajitokeza na kuonyesha kazi zao.
Dulivani huyu hapa bwana. Mbona mimi unaongea Duli au ndio hivyo tena? Au Duli ndio ubavu wa kushoto.
Sio tu biashara, lakini kama unavyosema mtu unaweza ukaja ukaonyesha kazi ambazo unazifanya.
Sasa moja. Wifi wewe utabiriki.
Nimeona kama Mwijaku, nimeona mtu kama Gabo wamekuja hapa kuonyesha kazi zao ambazo wamefanya.
Mara leo kwa tabu, mara kesho kwa pili. Wifi unabadilika badilika kama upendo wa mvua.
Lakini katika pita pita tumeona kwamba kuna vitu tofauti ambavyo sasa hivi wasanii wamepiga hatua katika swala hilo, hali ya kuwa watu walikuwa wamewatazamia wasanii kwa jicho lingine ambalo tunaweza tukasema ni jicho baya, kwamba wengi walikuwa wanadhania kwamba wasanii labda wanategemea umaarufu wao ili kuishi, lakini kimetokea kitu kingine ambacho kimewashangaza watu.
Wifi kidunyo. Unaona vizuri. Sasa wifi wako wewe pili hatujakuelewa wifi. Wifi wewe umebadilika wifi yako nani pili au ni Tabu Mtingita? Hatujakuelewa wifi utabiriki. Unaona vizuri. Alafu pili naye tabia kila siku unalalamika, unalalamika kama ulikuwa vikoba. Unalalamika wewe tu, mambo yako wewe tu, mahaba kwa kaka huna.
Kwa jambo hilo unaweza ukalizungumzia?
Ni jambo la kawaida duniani kote kwamba unatengeneza jina ili ufanye biashara.
Unaona vizuri mdomo kama pilipili kiswasa kwenye makaburi. Sasa leo wifi yako ndo naye.
Sio tu ufanye biashara ya filamu au ufanye biashara ya muziki, lakini ufanye biashara nje
Twende ni script hapa. Script inasema sasa wifi ndo wifi kidunyo. Dazu wifi yako ndo huyo.
ya jina ya kazi yako ambayo unafanya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Pengine Tanzania tumechelewa, lakini na furaha kwamba sasa hivi wasanii wengi sana, kila mtu unaona ameamka na kila mtu ana biashara pembeni.
Tabu. Nani anaweza nani anaweza kuvaa uhusika wa Tabu?
Ni kitu kizuri sana.
Wa Tabu Mtingita.
Labda nikikuuliza katika masuala ya tasnia yako kwa sasa hivi Bongo Movie, unaweza
Tunataka mtu tujue vipaji vipo Sabasaba.
Tuibue kipaji hapa
ukaizungumziaje kwa jicho ambalo unalitazama?
Na pili, akiweza huyu naomba
jamani, eh?
Mimi naona tuko vizuri.
uondoke naye.
Yaani atakayeweza hapa kwenye kitimtimu anaingia.
Tuko vizuri kwa maana kwamba tunatoa filamu chache,
Yuko wapi mwigizaji anazaliwa leo jamani?
Mwenye uwezo wa kumwigiza Tabu Mtingita.
filamu ambazo ni nzuri, Unapata nafasi za kuzitazama.
Jamani, ndo fursa hizi, msije mkatupata DM kule.
Tuna platform nyingi sasa hivi za online ambazo zina distribute kazi zetu.
Mimi najua kuigiza. Hatutaki. Njoeni hapa. Tabu, anayeweza kumwigiza Tabu, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Pia hata bodi ya filamu juzi wameanza utaratibu wa kila mwezi kuwa kwa wana premiere filamu kwenye majumba ya sinema.
Na sasa hivi inavyoonekana kwenye kitimtimu, Pili umerogwa. Pili umerogwa, Tabu anakuchezesha.
Kwa hiyo very soon utaanza kuona filamu za Kiswahili zikionyeshwa katika majumba ya sinema.
Yaani nimelogwa sana sijui kwa sababu, lakini yote kama mnavyojua kuna mtu alimchiba danti.
Hiyo ni hatua kubwa sana na nzuri sana kwa tasnia yetu. Kwa hiyo mimi naona tuko vizuri.
Maneno akatoa kushoto akapeleka kulia,
Kuna swali lingine ambalo watu wamekuwa wakiendelea kuliuliza mara baada ya kumuona mtoto wako akiwa na produce ile kazi yake ambayo wengi wameiona katika YouTube channel. Ni kazi nzuri. Kwa upande wako kama mama, wakati anakuletea ujumbe kama ule, uliupokeaje?
Hapo ndio kweli wa Dulivani.
Mimi nimepokea vizuri kwa sababu nafahamu kwamba anapenda kuimba na nilifahamu muda mrefu toka yuko na miaka 7. Nilimpeleka kwa vocal trainer toka na miaka 11. Kwa hiyo nina support kipaji chake toka akiwa mdogo. Kwa hiyo hata ilipofika stage kwamba anyway twende tukarekodi, ilikuwa ni kitu ambacho nakifahamu na nakisupport 100%. Yep.
Ana handle vipi labda kazi za muziki na masomo yake?
Kazi za muziki anafanya akiwa nyumbani na masomo anafanya akiwa shule.
Hakuna hapa zaidi ya Dazu. Kama anaweza mtu apande juu. Naye una kipaji cha kumsuza Dazu.
Kwa hiyo kwa muda ambao tulikaa nyumbani takriban miezi 3 kutokana na janga la corona, alikuwa anakaa tu anasoma muda mchache, lakini masaa mengi anakaa anatulia.
Wifi mwenye ila yake, wifi mwenye gubu. Fidea tunakuomba Fidea unaitwa. Fidea. Fidea unaitwa tafadhali. Wifi mwenye kumchamba Dazu, una kipaji, njoo hapa.
Kwa hiyo instead of yeye kufanya ma challenge huko ya TikTok, sijui ku spend muda wake mwingi sijui kwenye
Mimi naomba unisaidie kumchamba.
Siwezi wewe wangu.
ma social media, nikamwambia huu muda fanya sasa kile kitu ambacho unakipenda, ambacho pengine kinaweza kikawa productive kuliko hata kufanya hayo mavitu mengine.
Hapana, hapana, hapana. Mimi nataka nizalishe kipaji kipya cha Dazu.
Kwa hiyo ndo akafanya. Sasa hivi yuko shule, hafanyi tena mambo ya muziki.
Ukiwa kama mzazi ambaye ulitambua kipaji cha mtoto wako akiwa mdogo, lakini pia kuna wazazi wengine ambao wanatambua vipaji vya watoto wao, lakini wanachukulia kwamba huenda akifanya kipaji chake anaweza akaacha kufanya masomo au akapuuzia masomo na kufuata kipaji.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ndugu wa Zunde. Tamchapaje ndugu yangu? Na wewe dada yetu wa mwisho. Mimi nakuangalia wewe wifi tu, sikuelewi wifi. Upo upo tu masomali flavor, sikuelewi vipi. Wifi usisimke mpaka mvua zinyeshe, vipi?
Ungependa kuambia nini wazazi kama hao ambao tayari wanatambua kwamba mwanangu ana kipaji fulani, lakini anakuwa anakisitisha?
Ukiona mwanamke mpaka ndani umeitwa mke mwenzio, ujue shughuli huwezi.
Yaani mimi kwanza namshangaa sana mzazi wa aina hiyo.
Mambo huyajui. La mwanamke kwako mtoto wa mjini ashei mume.
Yaani wazazi wa hivyo ni wazazi wa zamani. Yaani sisi wazazi wa kisasa, ni lazima uwe mzazi wa kisasa yani.
Hakuna mjini kushare mume. Ukiona una share mume ujue ndugu yangu una mapungufu.
Umeona, angalia dunia inavyokwenda.
Shughuli huko.
Mtoto wako ana kipaji, kwa nini usimuendeleze?
Wifi mizungu unayo au una mijokeli?
Watu asilimia kubwa duniani watu wote wameenda shule.
Nakuuliza wifi Pili, mizungu unayo?
Hata kama ni darasa la pili la saba, lakini kila mtu ameenda shule. Lakini sio kila mtu mwenye kipaji.
Nakwambia jamani, hawa ni watu ambao familia yangu kutoka Maisha Machi Kibongo 60%.
Ni watu wachache wenye vipaji. Sasa kama Mungu ametia kipaji kwa mtoto wako, kwa nini usikiendeleze?
Pili, Dulivani, tusichukuliane poa.
Huwezi jua wapi atatokea, atatokea kwenye kipaji au atatokea kwenye elimu.
Hii ni kazi kama kazi zingine.
Kwa hiyo ni kitu cha kumwendeleza, cha kumsupport.
Tukiwa maisha mengine tunaishi maisha mengine. Tukiwa kwenye kazi ndio huyo kaja kuchamba.
Tunajua elimu ni muhimu, lazima afanye masomo yake, lakini sio kama masaa yote mtoto atakuwa anasoma tu anasoma.
Haya njoo. Dazu, ukini yangu. Ukini yangu. Watoto wa mjini hao.
Anahitaji muda wa kusoma, anahitaji muda wa kufanya kipaji chake. Na nashukuru sasa hivi naona hata kuna TV zingine wameanza kutambua vipaji vya watoto, wanaweka mashindano ya watoto.
Haya, mpe maiki hiyo. Haya, wifi huyu, haya msuuze huyu. Wewe ndio ndugu yake Pili.
Hivyo ndo tunavyohitaji.
Wewe ndo sasa wa kijijini ndo ndugu yake Pili.
Afrika tumechelewa sana. Unaona wenzetu Ulaya, mtoto mdogo tayari ameshatafuta njia yake.
Umemkuta huyu wifi ana hila, stupid unasema hivyo, msuuze huyu, unamtetea dadako.
Akifika miaka 18 tayari mtu anajitegemea kabisa, ameshapata njia yake. Lakini sisi huku mtoto mpaka lina miaka 28 bado liko nyumbani, halijui hata lianzie wapi.
Haya. Dada, tena binti kuchukua tu video, ipo hapa Samaradi, utapata video yako kama ilivyo.
Ndio kina sisi sasa. Yaani unazeekea nyumbani kwa sababu tu pengine mama au mzazi hakutambua au hakukupa nafasi.
Huyo Dazu.
Pengine mzazi anatambua lakini hakukupa nafasi, au anaona kipaji labda utapoteza muda au ni uhuni au ni kitu gani. Lakini tunahitaji kuwapa watoto nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Na nikwambie tu, yani kuna DM nyingi sana watoto yani wanasema I wish my mom was like you. Yani natamani au natamani mzazi wangu angekuwa kama wewe. Tunahitaji wazazi tuwasikilize watoto na tuwape pia nafasi ya kufanya pia vitu ambavyo wanavipenda, as long as ni vizuri, hawavuki kwenye mstari ambao wewe unautaka, lakini ni vizuri kuwasikiliza.
Mafans wako wategemee kitu gani kutoka kwako, kwa sababu umesema una kazi nyingi, lakini ungejua mapema ungeweza kuzi introduce katika siku kama hizi?
Wategemee mambo mazuri tu, wategemee mambo mazuri. Tamasha la Our Fest linakuja, japo corona ilituingilia kati, lakini inakuja. Act with Monalisa bado inaendelea. Short films zinakuja. Yani mambo mazuri.
Wa subscribe channel yangu ya YouTube at least, na mimi sasa hivi nipo YouTube ndugu yangu, na wewe subscribe.
Huyu okay. Anajua juu huyo. Anajua. Kakusukutua.
Na waendelee kumsupport binti yangu.
Kakusukutua. Pili.
Na mpaka sasa hivi labda kuna movie ngapi ambazo bado hujazitambulisha na unahitaji kuzitambulisha hivi muda si mrefu ili watu wakae attention waseme yes, Monalisa anatuletea kitu na tukisubiri kwa hamu, kwa sababu katika pitapita zangu nimeona watu wanakuzungumzia kwa namna kubwa sana kutokana na kazi ambazo unazifanya.
Anajua. Sema tu unachomkosa kitu kimoja, sauti. Sauti tu anayapanchi, lakini yani sauti yake kama vile mke aliofiwa na marehemu mumewe anaenda imelasi mahakamani.
Sasa mpaka sasa hivi labda una kazi ngapi ambazo tuzisubiri au mafans wazisubiri?
Hivyo hivyo. Tunataka kipaji kingine, tunataka kipaji kingine. Sisi mimi naamini Pili anajua kuibua vipaji vya watu.
Sutulie.
Na watu ambao mnatizama Timtimu,
Mbona unakuwa na kiherehere?
Lazima tujue, unajua mtu anakuwa na hamu fulani hivi kutokana na
huyu Pili ndo producer wa kile kipindi. Yeye ndo mwandaaji wa kile kipindi.
Zipo, kazi zipo. Yaani kazi zipo, kazi zipo.
Kwa hiyo msijue labda mtu yuko pale kama comedy comedy, ndo producer, dada producer wa
Watulie tu.
azihesabiki.
No, zinahesabika kwa sababu mimi huwa sifanyi kazi nyingi kusema kweli.
Kitimtimu kutoka Maisha Match Kitongo 60%. Tunaomba mwingine anaweza. Dulivani bado mimi dada huyo ameongea lakini bado unajua unapata kumchamba mtu lazima umchambe vitu vyake alivyonavyo kweli.
Sio kama sipati au sio kama siwezi, lakini naangalia kazi za kufanya. Kwa hiyo nina kazi chache ambazo ni nzuri zinakuja.
Kama mtu kweli mfupi kama kidumu cha kahawa unamsuza kweli.
Zinakuja.
Sasa huyu hajampatia Dulivani bwana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nani anaweza mwingine hapana?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.